Tunapozungumza kuhusu dhambi za zinaa, ni dhambi ni neno mtambuka. Ni neno ambalo ni zaidi ya zinaa ile ambayo tunaifahamu kwa mantiki ya kwenda kulala na mtu gesti au kutoka na mtu ukafumaniwa au nyumbani au kichakani au kokote ambako dhambi inaweza ikafanyika. Tunapozungumza kuhusu dhambi za zinaa, nimezita za zinaa kwa sababu ni zaidi ya moja. Sisi tunafahamu ile moja ya moja kwamba watu wengine ambao hawajui maandiko wanasemaga ni amri ya sita, lakini haikuwa ya sita, ni ya saba. Huo ndio uhalisia. Hakuna amri ya sita, ni amri ya saba, inaitwa usizini. Na kabla ya uzinzi, kwa mjibu wa Yesu, Yesu ameipanua hii dhambi. Vitu mbalimbali ambavyo vinafanyika ambavyo Yesu anaviita uzinzi. Kutamani. Maandiko yanasema unapomtamani mwanaume au mwanamke mpaka kufikia hatua ya kujenga wazo au akili au fikra na kuanza kufikiri namna gani umpate, sio kwa ajili ya nia njema, umpate kwa ajili ya kulala naye, kuzini naye, uanze kutengeneza mazingira ya kumpata. Hata kama hujampata na kumaliza ile tukio, maandiko yanasema tayari wewe umezini. Amwangalie mwanamke, amtazame mwanamke kwa jicho la kumtamani, tayari amezini naye. Hiyo ni Mathayo sura ya 5, Yesu alisema. Kwa hiyo kwa uhalisia huu ni kwamba zinaa mbele za Mungu ni tofauti na zinaa mbele za wanadamu. Wanadamu wao wanasubiri tukio, ufumaniwe, ukamatwe, uonwe, usionwe, mtu mwanamke na mtu mwanaume wakutane, au siku hizi zinaa imegeuka, imekwenda level nyingine, mwanaume na mwanaume wanasikia ushoga, mwanamke na mwanamke usagaji, hiyo yote ni zinaa. Mwanamke na mbwa, mwanaume na mbwa, wanyama, mtu mzima na kitoto kidogo cha miaka miwili mitatu, mambo ya hovyo ya zinaa yamekuwa mengi. Na kwa sababu hiyo tunapozungumzia dhambi za zinaa hatuzungumzii ile tu ya mwanaume na mwanamke, ingawa hiyo ndio common na ndio inayofanyika kwa watu wengi. Kuna vitu kama masturbation, kuna vitu kama michezo ya kuchochea mapenzi. Mwingine anasema mimi na mnilie naye hatuzini, lakini tunabusiana, tunashikana maziwa, ananishika namshika, tunachezeana mpaka tunafikia hatua fulani. Bado hiyo ni zinaa kwa mjibu wa neno la Mungu. Kwa hiyo tutakapokuwa tunazungumza yote haya yatakuwa yanatibiwa na kile ambacho nitakuwa nakisema kupitia neno la Mungu. Endelea kusikiliza, endelea kufuatilia.